Moja ya taarifa ambayo ilikuwa kubwa sana mitandaoni ni hii bana, kutoka mkoani Arusha, ambapo mwanamke mmoja anafahamika kwa jina la Sita Kilawe ambaye alipeleka mahakamani zuio la kutozikwa kwa mwili wa mumewe badala ya kutohusishwa na mazishi ya mume wake. Sasa mahakama ya wilaya ya Arusha imetoa amri mara moja kwa mujibu wa maombi ya watu ambao ni Innocent Mwanga, Robert Umwenye pamoja na Joseph Atem na wenzake pia kuzuia kuendesha mazishi ya mfanyabiashara madini marehemu Christian Tem na kuamuru pia mke wa marehemu Yasinta Kilawe ndiye ahusike kuendesha na kusimamia pia mazishi ya mume wake. Mahakama hiyo imesema ni muhimu kwelikweli mke huyo wa marehemu kushirikishwa na kuwa ana haki ya moja kwa moja, na kwamba ni wazi kitendo kilichofanywa awali na wajibu wa maombi hayo pia ya kumwengua kwenye mipango mazishi na kuchagua pia sehemu ya kumzika bila kumshirikisha mke wake imekuwa ni kinyume cha haki ya mke huyo wa marehemu. Yasinta aliwasilisha maombi hayo mahakamani na kutaka pia ndugu wa marehemu mume wake wazuiwe pia kuzika kwa kuwa hakumshirikisha yeye awali kwenye taratibu za mazishi, hali ambayo ilipelekea sintofahamu katika msiba huo. Ikumbuke kuwa Oktoba mosi ilikuwa imepangwa mazishi hayo yaweze kufanyika mkoani humo, ambapo pia licha ya maandalizi yote kukamilika ikiwemo kaburi kuchimbwa, ndugu hao pia walishindwa kuuzika mwili wa Christian Tem baada ya mke wa marehemu Yasinta Kilawe kuweka zuio mahakamani. Sasa tayari mahakama imeweza kuamuru kwamba mke aweze kumzika mume wake na yeye ndiye atakayesimamia mazishi hayo kwa kipaumbele zaidi. Ni habari njema hii kwa wale ambao mtandaoni pia walikuwa wanajaribu kumwonea huruma na kuandika pia kwamba haki iweze kutendeka, na hatimaye mahakama imeweza kusimamia haki.
Kwa majina naitwa Yasinta Sita Kilawe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na nashukuru mahakama kwa kunipa amri ya kumzika mume wangu kwenye eneo ambalo nililolitaka. Nilikuwa nataka mume wangu azikwe kwenye eneo ambalo alilosema. Nilikuwa naheshimu kauli ya marehemu aliyosema kipindi akiwa hai. Walikuwa wanipi uhuru wa kuongea, wana kazi ya kunifokea bila kunipa uhuru kuongea bila kama mke wa marehemu. Na hawakunishirikisha kwenye kikao hata kimoja.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Nilikuwa nimeambatana na jopo la mawakili leo, siku ya leo, wakati wa usikilizwaji wa maombi haya katika pande zote mbili, ijapokuwa siku ya leo wajibu maombi wote watatu hawakuweza kutokea mahakamani, hivyo tulibidi tutumie vifungu vya sheria kuiongoza mahakama ili iweze kutukubalia kutusikiliza upande mmoja, baada ya jitihada za kutosha kuwapelekea wito wajibu maombi, na waligoma kupokea wito na baadaye wakazima simu zao kabisa, kwa hiyo wakawa hawapatikaniki. Na ukizingatia kwamba marehemu mpaka sasa yupo mochwari na hajaweza kuzikwa, na mashauri hili lilikuja chini ya hati ya dharura, hivyo isingekuwa vyema tuendelee kuwasubiri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.